Watoto wa 2000 wana magono mengi, ndio maana mpate vijana wa kutulia nao. Lakini sisi wazee hatuna matatizo kama haya. Kwa heri, magonjwa mengi, kwa heri, kwa heri. Nitajinyonga mimi, nitajinyonga kwa ajili ya Osu, nitajinyonga jamani.
Yaani dada, nimekuja hapa yote kwa sababu ya bibi yako yule Nyamkole. Hivi umri wake yule na wangu ni wakushia mpenzi mmoja kweli?
Ase, yani kwanza sasa umekuja hivyo umepaniki mwenyewe. Yani hapo kwa ufupi hatutaelewana. Umekataa hata kukaa kwenye mkeka. Naomba unisikilize. Yani unatakiwa utulie kwanza ili tuongee vizuri.
Hapana. Hapana dada. Jaribu tena kukaa na bibi yako mueleze.
Yaani kuhusu hilo limeshashindikana. Labda mimi cha kukusaidia wewe nikutafutie hela kwenye ile nyumba uame kwa ufupi. Nikakutafutie sehemu nyingine mzuri tena yenye viwango ukaendeleze maisha yako.
Dada, yaani nihame mimi mwenye bwanangu badala hame bibi yako ambaye ndo kaniingilia. Hivi unajisikia unavyoongea dada?
Yaani sio shida kuongea na bibi. Bibi tunaongea naye lakini haelewi. Bibi amekuwa kichwa ngumu. Bibi hakuna anayemsikiliza. Yaani kumwambia ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu.
Hapana. Yaani bibi yako anaboa. Bibi yako anaboa dada.
Unapaswa tu kunisikiliza, sawa? Ni kitendo cha kuongea naye taratibu taratibu. Nitamkalisha chini atanielewa. Bibi kwa ufupi anatutia aibu. Haelewi, hasikii, kashakuwa kichwa ngumu. Tumeshaongea tumemaliza.
We mtoto, koma. Yaani kila saa habari ya kuongelea habari ya mwanaume tu, kwa nini? Mzee nani? Mimi piskali mnaniona hapo mnaniambia mimi mzee. Mzee mama yako nini?
Bibi unatutia aibu.
Aibu gani mnayowatia nyinyi?
Hebu muangalie kwanza huyu mtoto. Binti mdogo kabisa huyu. Sio wa kushare naye wewe mapenzi. Yaani ameacha shule kwa ajili ya yule mwanaume, alafu leo hii unakuja kumkatili. Ndio nini unafanya sasa bibi?
Ni mwenyewe yupo. Samahani mwanangu. Mwanangu, naomba samahani. Nisamee mimi. Ikiwezekana niwe mke wa pili.
Sasa haya. Umefly sasa eh? Umefly unavomtesa mtoto wa watu, unamnyima amani yule binti bibi.
Wewe mtoto sikiliza, umesikia? Usinipande kichwani. Ocho kila siku analeta hapa mafuta, mchele, sukari, nyama, kuku unakula wewe. Vinatoka wapi? Alafu unaniambia mimi nimwache yote. Utakula nini hapa?
Sasa sio kwa kutembea na mume wa yule bibi, una shida gani lakini?
Basi nakuomba nenda kaniombee msamaha kwa yule rafiki yako. Mwambie mimi niwe mke wa pili.
Unaona sasa? Yaani toka nimeanza kuongea au toka tumeanza kuongea hamna hata ulichokielewa wewe. Unatakiwa ufungue masikio yako uelewe, ujue nini tunakimaanisha. Hivi nini lini utatuelewa? Mbona ni kera sana mimi bibi?
Sikukeri. Mimi mwanaume nimeshampenda. Oh. Utaniambia nini? Yeye kaolewa na mimi nitaolewa, kwa taarifa zako.
Sikia bibi, kupenda sio shida, ila unatakiwa kutafuta mwanaume ambaye anafanana na wewe. Tafuta level zako.
Wa kutoka wapi? Nishampenda yule na nitakuwa naye mpaka kufa.
Yaani wewe naona unanikera na hautakuja kunielewa.
Unanielewa?
Jione.
Nenda zako huko, mpumbavu wewe.
Na achana na mimi.
Kwenda zako huko. Watoto sasa hivi hawana hata akili. Hawajui hata mapenzi. Mimi naleta chumvi, naleta nini, anakula, eti ananiambia Eti we kwa nini unataka kuolewa, unatia aibu? Aibu mimi nimevaa chupi, nimetembea uchi, nimefanyaje? Ende zake huko. Kwanza nitoke niende nikamtafute mchumba wangu wote.
Wewe. Kunguni mwenye mguu mmoja wewe. Njoo hapa. Haya, unataka kunikimbia, unataka kwenda wapi? Unataka kunikimbia, unataka kwenda wapi? Uko wapi unataka kwenda huko? Hivi mdogo wangu ana matatizo gani? Yaani sasa hivi mguu wa shule umekata kabisa, umekata, unataka kwenda shule. Unamkimbizia wewe mwanaume Ochu. Ochu atakupa nini wewe? Alafu isitoshe, wewe na yule bibi kugombania mwanaume? Eh? Yaani kabisa unagombania mwanaume na yule bibi. Yule bibi nafikiri kapitia wanaume wangapi mpaka umri aliofikia. Akija akikupa malazi wewe yule Ochu. Hivi mdogo wangu ana matatizo gani lakini wewe?
Dada, ukitaka nirudi shule kwa heti langu hilo moja, mi mpaka nimpate Ochu aniahidi kwamba nikimaliza shule ananioa.
Akupe ahadi.
Ndio.
Hivi unataka kama Ochu ana mwanamke?
Hilo nalijua toka kitambo, alishaniambia na ameshatalikiana toka muda sana.
Ochu hajaachana na mkewe. Mkewe bado anaye na akirudi ndoa inaendelea. Sasa nakushangaa kibiti upele mgombania mwanaume na ule mzee.
Sitaki kujua hilo. Mimi nampenda sana Ochu.
Unampenda Ochu.
Ndio.
Nakwambia shule utarudi.
Mimi
Utaachana na Ochu nakwambia.
simwachi ba. Simwachi.
Mimi nani yako?
Najua wewe ni dada.
Sasa nakwambia hivi, kama mimi ni dada yako, huyo Ochu utaachana naye.
Simwachi bwana dada, kwani unielewi? Mimi kumbe simwachi Ochu.
Utaachana na Ochu.
Simwachi bwana.
Utaachana na Ochu. Wewe usinivuruge ujue wewe.
Simwachi.
Aisha, usinivuruge.
Mimi napenda Ochu, simwachi.
Aisha!
Yaani ninakushukuru sana kwa kumkazania mdogo wako kuwa mwache yule mwanaume wote. Na mimi nampenda kweli wote. Na sasa ndio atanioa. Maana wote ni mume wangu.
Hivi bibi una akili timamu kweli? Eh?
Unaniambia sina akili?
Hivi bibi, yule Ochu si mjukuu wako? Kwa umri huo ulitakiwa yule Ochu mfanye mjukuu wako, na umri huo utakao olewa jukuu zako. Wewe kutembea na mjukuu wako?
Koma. Mjukuu kama nani wewe?
Kutembea na Ochu wewe?
Yule mume wa kunipa penzi.
Na mjukuu wako tu yule.
Silee mjukuu kwa taarifa yako, namlea Ochu.
Eti namlea Ochu.
Namlea Ochu.
Bibi wewe ovyo.
Ndio maana mdogo wako umemwona unamfukuza mimi kusini nikae mimi.
Kwanza nisikilize.
Nimpe penzi.
Kuhusu mimi mdogo wangu hayakuhusu. Wewe fanya mambo yako. Umeelewa bibi? Na kuanzia leo kutapo leo sehemu yote naomba uniogope.
Ndio mimi naendelea kufanya. Kuna habari eh?
Kaangalia kazi kazima ovyo.
Nikaangalie, ujiangalie mwenye uliopasuka hapo kuja kumwambia mdogo wako achike ovyo.
Wewe na kusuni kwani si mdogo wangu? Bibi mzima ovyo.
Nakwambia muangalie wewe mwenyewe sura imekukomaa.
Sura imekupalama kama jua la kiyama, kwenda huko.
Wewe kazana, mwambie mdogo wako achike, mimi niolewe na Ocho.
Muangalie vile. Toka chana na mimi. Bibi mtu mzima ovyo. Olewa.
Wewe mzee. Wewe mzee. Ninakuita mzee.
Mimi ndo umeniita mzee, yani sijakuelewa au kuna mzee mwingine hapa?
Wewe hapa tuko wawili, umemwona nani mwingine hapa unavyotizama yako?
Unanishangaza. Hivi kwa mtazamo wako unavyojiona wewe na mimi nani mzee?
Wewe ni mzee.
Wewe ushawahi kujiangalia kwenye kioo kweli?
Utajiangalia mara ngapi? Nilivyotoka nyumbani nishajiangalia mimi piskali.
Mimi nahisi kidogo mzee utakuwa umechanganyikiwa.
Sijachanganyikiwa kiakili, bali nimechanganyikiwa na upili wa mume wangu.
Oh.
Unashangaa nini?
Haya sawa. Ehe, una shida gani?
Mimi shida yangu na upwiru wa mume wangu. Ameondoka na wiki sasa sijamuona.
Wewe bibi nayo una upwiru
Kwani mimi sina upwiru, sio mwanamke?
kubwa.
Mbona unabaki kushangaa tu?
Sawa. Huyo Ochu mimi namjua. Labda tunaweza tukaongozana nikupeleke alipo.
Ni leo au baadaye?
Sasa hivi au ulikuwa unataka saa ngapi?
Mimi nimekwambia kuwa utanisaidia wakati wako. Kama nimesema sasa hivi niko tayari, twende. Mimi na upwiru.
Nifuate sasa ninapo. Una upwiru na mume wako sio nakupeleka huko alipo.
Hata wewe mimi na upwiru na wewe bwana.
Kwa nini una upwiru na mimi na mume wako?
Hata wewe.
Mimi vipi sasa? Wewe baba yani kama unataka kunicholesha hivi, hebu niache kwanza. Makumbatio sasa ya nini sasa?
Vipi?
Hapa sasa kukumbatiana nini barabarani huko?
Vipi? Vipi?
Hebu wewe bibi usinicholeshe mimi hapa sasa hivi mabarabarani bwana humu.
Vipi bana? Mimi na upwiru wa mume wangu, hata wewe pia.
Sasa una upwiru na mimi, una upwiru na mume wako.
Hata wewe, kwani wewe sio mwanaume?
Hebu kwanza hivi. Wewe bibi umerogwa. Hebu wewe shida yako si nikupeleke kwa bwana wako.
Hata wewe na upwiru na wewe.
Mimi bwana wako. Yaani unataka kunicholesha humu kila mtu apita anaangalia angalia mimi na bibi kizee kama wewe.
Kwani unamtaka yule tu? Mimi na upwiru na wewe.
Wewe unataka kunichawia nini wewe?
Wewe vipi?
Mwanaume siwezi kutembea na vibibi. Wewe Ochu wako sasa.
Mimi sio bibi, nimekwambia mimi piskali, bibi yako nyumbani na mama yako.
Wewe una upiskali gani bwana wewe?
Wewe vipi wewe?
Nataka kukuchawia sasa hivi.
Hebu.
Poa hivi.
Hizo mwanangu. Wewe.
Kama kaa.
Kama kaa.
Bibi. Ndio hapa tumefika.
Kwa vipi tena mwanangu, mbona wazee kwenye chimbo vipi, kuna nini?
Mzee huyu sio mzee, labda ajitambulishe mwenyewe.
Ah, bwana zingua bibi kabisa huyu.
Nani mzee? Mzee mama yako na bibi yako. Mimi si mzee.
Au vipi?
Mimi piskali. Unashangaa?
Mimi ndo kaniambia hivyo hivyo nilipokutana naye huyu.
Wewe vipi?
Kwa upi skali?
Kwa mimi nimekutana naye huko mjue. Ananipalamia palamia, anasema ana maukwiru sio ana manini, maana nimewaletea kitoga muishi nacho hicho hapa.
Au vipi?
Najua nyinyi hamfeli.
Sema nini? Baridi mwanangu. Hapo umetisha.
Mkubwa. Choma ndani.
Chome ndani huko na mume wangu kalala huko.
Wewe choma ndani. Choma ndani.
Ndio hii. Kwa choma ndani utamkuta huko bwana wako, utamchukua utaondoka naye.
Chome ndani? Mimi namtafuta mume wangu na upwiru nayo. Nimemweka huko kalala.
Choma ndani.
Ndio.
Choma ndani.
Poa.
Eh?
Mbona umetuletea chizi mwanangu hivi au?
Choma ndani. Si. Chizi yule.
Wewe.
Oh, mmeshindwa. Ni mapiskali mnaniona?
Au sio?
Mimi si nimewambia wanangu. Kwa wale unajua anawaektia mjue mzima tu yule.
Au sio? Ana act maana kile mama au sio?
Sasa kumbe nini?
Oa, tunamtafuta. Lazima tumtafute. Lazima ajae kwenye mfumo tu, au sio?
Sema baridi yule mwenyewe mtani.
Unyama tu wanangu, atajaa tu yule, atajaa.
Mtani pale.
Jeshi kwa damu au kwa maji atajaa kwenye mfumo.
Oh, alikuwa ananiambia kwa na maukwiru, maunka nistua hapo anipalamia palamia nishika shika humu. Kaona hili gundu au?
Au sio?
Lazima atajaa tu, lazima atajaa.
Yaani mimi tabia ya mama sasa hivi yaani kiukweli imenichosha sana. Yaani mama amekuwa ni wa kutuzalilisha kila siku, yaani kila itwayo leo. Akipita mtaani ni Ochu, akifanya hivi ni Ochu. Mimi nitajinyonga kwa ajili ya Ochu. Hivi kweli jamani, mbona tunazalilika hivi? Ah, yaani sasa hivi ndo kabisa hata akili haifanyi kazi.
Ni kweli anachokiongea, na siku zote unaniona mimi nipo kimya, hapana. Sio kwamba sioni, mwenyewe naona naumia vile vile. Sawa, lakini wanakwambia kwamba mtu mzima anavyozidi kuzeeka akili yake hurudi utotoni. Kwa hiyo huenda hata mama yetu mpaka umri ule umemfika, akili yake inarudi wapi? Utotoni. Sasa basi, katika akili yangu nilikuwa nimefikiria, nilitamani nimtafutie mzee, nilitamani nimtafutie mzee wa makamu yake niweze kumuozesha afunge ndoa na mtu mzima. Akishafunga ndoa na mtu mzima, hapo huenda atatulia.
Isikupe shida sana kuhusu huyo Ochu pa kuanzia sasa hivi. Ochu nishamfanyia vijana, nishaagiza vijana waweze kumuoa. Kwa hiyo kuanzia sasa hizi utasikia habari za Ochu, utasikia habari za nini. Kwa sasa hizi hapa ni mwendo wa kimya kimya.
Yaani kwa jinsi ambavyo alikuwa anaenda anaongea huko. Sijui ni amani gani ninayosikia hapa moyoni. Lakini kuwa makini, sije kawa kuna mtu alikuona. Maana itakuwa ni balaa. Tayari.
Karibu. Mama.
Kafanya nini? Sisi kwenye kupita pita tumekuta pale kaanguka njiani.
Eh?
Sisi tumemkuta kaanguka njiani.
Kaanguka njiani.
Ya tulikuwa tunapita tunaelekea hivi.
Mama?
Mama.
Tuende.
Mama.
Mama.
Ni sehemu gani kaanguka msema?
Tumekuta tu njiani hapo. Sio wenyewe wageni, kwa tunapita, kuna mtu anaenda kumtafuta huko. Kwa tumepita hapo road tumemkuta kaanguka.
Umeona sasa kaka hili balaa?
Mimi niseme asanteni sana.
Basi.
Asanteni sana.
Hamna shida bro.
Haya.
Pamoja
Sisi tunaenda bwana.
Haya.
bana.
Umeona kaka balaa hilo?
Poa bro.
Mama, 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 mama. Sasa unatuaibisha wanao. Shida nini?
Mama?
Salama wangu mpaka nimuone wote jamani.
Mimi hapo ndo ninapoishiwa pawa.